The faith of God speaks this way.
Na imani ya Mungu inazungumza kwa namna hiyo.
Believe in your heart and profess with your mouth.
Amini moyoni mwako na kiri kwa kinywa chako.
So what God, man could not do, she heard of Jesus.
Kile ambacho mtu hawezi kufanya. Alisikia kuhusiana na Yesu,
Now I can imagine she's in her house and very depressed. She's in her house and hopeless.
na alikuwa katika nyumba, alikuwa hana tumaini.
She's just waiting around to die.
Kwa kweli alikuwa anasubiri kufa tu.
And one day, one of her friends stops by.
Na siku moja rafiki yake akamsimamisha.
And her friend says, Mama, I heard of this healer.
Akasema, mama, nimemsikia jamaa mmoja mponyaji huyu.
He's healing the sick.
Anaponya wagonjwa, anafufua wafu, anafufua macho ya vipofu,
He's raising the dead. He's opening blind eyes. He cleansed lepers.
anawatakasa wenye ukoma.
I saw it with my own eyes.
Nimeona kwa macho yangu mwenyewe.
And she said, I wonder if he can help you.
Na akasema nataka kukusaidia.
And when she heard, because faith comes by hearing,
Na aliposikia, kwa sababu imani inakuja kwa uponyaji, akasema,
she said, faith spoke,
imani inazungumza,
if I could but touch his garment.
kama nitagusa tu nguo yake.
She's talking to her conscience.
Hey! Aliongea tu mwenyewe.
If I could touch his garment, I could be made whole.
Yaani kama nitagusa tu nguo yake, kwa kweli nitakuwa nimepona.
And she moved on her faith.
Na akaondoka kwa imani hiyo.
And the Bible says she went out to find Jesus.
Na Biblia inasema akaenda kumtafuta Yesu.
And when she gets to Jesus, there's a big crowd.
Na alipoenda kumpata Yesu, kulikuwa na kundi kubwa sana la watu.
And she could have been discouraged.
Na kwa kweli alikuwa na haki ya kuvunjwa moyo na mazingira,
But she's desperate.
Yes.
Yes.
She's desperate. She needs this miracle.
Lakini alihitaji muujiza huu.
And she's not going to take no for an answer.
Na akasema hapana, lazima nipate haya majibu.
And she pushes through the crowd.
Na akasukuma lile kundi lile.
Probably crawls on her hands and feet.
Labda alitambaa na mikono yake.
And finally she gets to where Jesus is.
Na mwisho wa yote akamkuta Yesu.
And she reaches out and touches his garment.
Na akaenda kugusa vazi lake.
And the power of God comes into her body.
Na nguvu ya Mungu ikagusa mwili wake.
And she feels within herself that she has been made whole.
Kwamba akaona kwamba amepona kabisa.
And Jesus stopped.
Na Yesu akasimama.
Faith moves God.
Unajua nguvu ya Mungu inatembea.
Faith brings God's power into your life.
Imani inaleta nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Jesus didn't know she was there.
Yesu hakuwa amejua.
There's nothing in the Bible that seems to tell us Jesus was aware she was there.
Kwa hakuna jambo lolote, andiko lolote ambalo linatuambia kwamba Yesu alikuwa anajua kwamba mwanamke yuko hapo.
But something happened.
Lakini kuna kitu kilitokea.
He felt power come out of her.
Alisikia nguvu imemtoka na akasimama.
And he stopped. And he says, I felt power. Somebody touched me.
Akasema nasikia nguvu imetoka, kuna mtu amenigusa.
And they're saying, everybody's touching you.
Mtu mmoja akasema kila mtu anakugusa wewe.
No, but this was different.
Akasema hii ilikuwa ni tofauti.
The power of God went out of me.
Nguvu ya Mungu imenitoka.
And they look around and find her.
Na akaangalia huku na huku.
And there she is.
Na mwanamke alikuwa yuko hapo.
And she's afraid.
Na akawa anaogopa.
And she tells him what happened.
Na akamwambia nini kilichotokea.
And notice what Jesus says to her.
Na hivyo ndivyo Yesu aliposema kwa mwanamke yule, mama,
Daughter, your faith has made you whole.
imani yako imekuponya.
Whose faith made her whole?
Amen. Imani gani imemfanya kupona?
Her faith. Her faith.
Imani yote.
The faith of this little woman
Imani ya mwanamke huyu.
took hold of the God's garment
Akaenda tu kugusa vazi na akaivuta nguvu ya Mungu kwenye maisha yake.
and brought the power of God into her life. That's what faith will do.
Hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi.
Faith doesn't wait around for the healer to come.
Imani haisubiri habari ya uponyaji kuja.
Faith goes out to find the healer.
Imani inaenda kutafuta mponyaji.
Faith doesn't wait for God.
Imani haimsubiri Mungu.
Faith moves, and God moves upon the heart of the faith.
Imani inamsogelea Mungu.
Faith requires action.
Imani inahitaji vitendo.
Faith without works is dead.
Imani bila matendo imekufa.
A faith that does nothing is worth nothing.
Kama
A faith that does nothing is useless.
imani isiyofanya kitu haina maana yoyote.
This woman's faith moved her to action.
Imani ya mwanamke huyu ilifanya kazi, ilimfanya aende kufanya kitu.
And because of that, she was healed.
Na kwa sababu ya hiyo alipokea uzima.
And throughout the history of all time,
Na akaweka historia ya maisha yote.
when we enter into the kingdom which is to come, when we enter into the kingdom of God that's to come,
Tutakapoenda katika ufalme wa Mungu
we're going to hear the story of that lady.
tutasikia habari ya hadithi ya mwanamke huyo.
She's probably just like some little old African mama.
Inawezekana alikuwa ni kama mwanamke yote mdogo mdogo huko Afrika.
Nobody knew who she was.
Hakuna mtu yote ambaye alikuwa anamjua.
She wasn't important.
Hakuwa muhimu.
But forever and ever and ever, she will be